Nampepeche, tungependa kujua kwa Watanzania ambao hawakujua jina lako, tupate majina yako matatu. Tunaelekea kwenye Dar Boxing Derby dhidi ya Ramadhan Shauri Mawe. Tungependa kujua mpaka hivi sasa maandalizi yakoje, kuanzia kwenye kamati hadi kwenye mambo ya mazoezi pia.
Naitwa Issa Nampepeche au Peche Boy hapa naongea. Eh bwana, mimi najiandaa vizuri. Najua hata 26 bado haijafika, sema maandalizi yangu yako vizuri. Napenda kwamba Ramadhan Shauri afanye mazoezi. Akichukulia poa raundi 6 atofika, au sio bwana? Yaani nasema na raundi 6 za kufika kweli yani. Raundi ya 3, ya 4, ya 5. Naamini lazima alambe sakafu. Na watu watamvua glove, watamvua gamisho, watamvua viatu, ataenda kwa mkia mbili. Eh bwana, Ramadhan Shauri fanya mazoezi, niko vizuri. Mbona ni vibe ile? Ni vibe inaniamini yani. Yaani siku ya 26 yani. Sitoliangusha. Yaani kazi kazi, yani afe mtu. Yaani kama afe mtu, lazima life jitu siku hiyo yani. Yeah, afe punda mzigo ufike. Kazi kazi, fanya mazoezi na Shauri niko vizuri, wanaomba waniamini. Tarehe 26 nakupiga hiyo mbaya Shauri, jiandae na kuumiza mapema sana. Kazi kazi.
Anadai Ramadhan Shauri yeye ni mkongwe, amekutana na vyama vingi na anasema unamjua kazi zake. Kwa hiyo tu umejitoa akili kuamua kucheza na yeye.
Tulia, utahojiwa mwanangu.
Huo Ramadhan Shauri ukongo wake.
Mimi nitahojiwa sana.
Alafu yeye kashapigwa KO mbaya hapa Bongo na ashaka kuzima Bongo. Mimi sio pokea KO Bongo. Mimi KO nilipokucheza watu sio Bongo, Bongo KO dharau. Au sio lazima Ramadhan Shauri sasa na kupiga KO nyingine. Yaani atumeza raundi 6. Na pia KO mbaya Ramadhan Shauri siku tarehe 26 hapo mjini Leaders. Watu waje kwa wingi, waje kuona siku ile faini sana Peche. Hamna 20 hizo zilipendwa mzee. Hapa nakutana ngumi mfululu. Yaani lazima alale mapema tu. Yeah.
Unaambia nini wana Mabibo na Ramadhan Shauri mwenyewe?
Mimi nachopenda kuambia watu wa Mabibo sikio ni wanisamee pindi nitakachomfanya Ramadhan Shauri. Yaani wanisamee yani. Au sio ni mchezo. Najua Shauri akina sio kwenye ngumi yangu atumaliza.
Amalizi.
Na nani katika game hii asionyeshe udhaifu.
Oa.
Kwa akionyesha udhaifu kwa katika raundi yote ujue. Na uwa mapema tu.
Kauli moja. Amalizi Shauri.
Yeah.
Unamwambia nini hapa na kutizama kwa kumalizia?
Oh, Ramadhan Shauri. Peche hapa naongea. Nimejiandaa vizuri, niko vizuri. Wanangu mbona itagi nyuma ile?
Wawe mtoto
Ile tagi na naamini. Siku ya 26 Ramadhan Shauri kazi unayo.
umefanya sana mazoezi. Usije kwanza.
Yaani kazi unayo na kupiga kama begi. Yaani kwanza yani lazima uache ndala siku hiyo siku ya 26 Shauri.
Usije. Utaacha ndala usije.
Mapema tu.
Shukrani.
Naitwa Martin Lishali Chekivuli, mimi mwenye bondia nadhani watoto wananijua, unajua. Mimi kapteni wangu tunajua, mimi kapteni wangu ana baya, mtuma kazi anafanya kazi. Shauri tunamjua. Yaani Shauri sio hivi tunacheza ngumi tunamuona, kwa Shauri sasa kutupiga. Tunajua sisi wenyewe kwanza mechi tunaanza kucheza tunacheza na watoto wao. Kwa Shauri bondia wa kawaida na amalize Shauri.
Mabibo anajinasibu kwa ngumi zimezaliwa kwao. Mnasemaje?
Hizo zichi zilipendwa hizo. Tunajua ngumi zimeanza keko na zilipendwa. Tunajua. Sisi tunamwamini bondia wetu kafanya sana mazoezi. Umeona Shauri? Shauri amalize, Shauri. Amalize. Raundi ya tatu tu afike kwanza. Akifika raundi ya tatu yani Shauri. Oa, mbona mapema si? Yaani si bali tunapita tu kama mshale.
Mbona nitaongea?
Yale maneno tu tunajua.
Shukrani.
Naitwa kwanza Dikumbila AK Tibegi Munyama. Sawa, mimi hapa Team Peche. Sawa. Nawaamini sana bondia wangu. Alafu tena kingine nakwambia kitu kimoja. Umeona Ramadhan Shauri? Ramadhan Shauri hata dakika moja afike. Kwanza ni mzee. Hakuna mzee anaweza kushindana na kijana. Litambue hivyo. Yaani hakuna mzee anaweza kushindana na kijana.
Lakini hakuna kijiji kisichokuwa na wazee.
Hawa wazee sasa zama.
Manjei.
Sawa, amuulize Shabani Manjei alichofanywa.
Amuulize Manjei Juma mtokea.
Sawa, Alili Manjei amefanya kitu gani? Alizalilika mtu mzima.
Amuulize Juma Choki, amuulize Loleni, amuulize Cosmasi.
Sawa. Alafu tena wanaposema Mabibo,
Amuulize Manjei na bado baba zake wengine tunawataka
wanavyosema Mabibo ndio sijui ngumi zimeanza kwa mtu anazaliwa na mama yake, azaliwi ngumi.
Naongea nini mnaniita tu?
Ushaelewa? Mtu anazaliwa kwa mama yake, azaliwi ngumi.
Hawezi kuzaliwa na ngumi.
Ushaelewa? Hawezi kuzaliwa na ngumi. Ngumi unajifunza.
Yeah.
Ushaelewa tena swala hilo wakome, waambie kabisa washindwe. Na yani siku hiyo wasije.
Wasije huku, wasisubutu.
Tunawaandalia pampas, tunawaandalia pampas. Tunaandalia pampas, yani wanapigwa ngumi za tumbo.
Naitwa Ana Urio. Sisi huwa hatuongei sana. Tunaongea kwa vitendo. Ila niwafikishie salamu zao kwa walipo. Waje na machela. Sisi hatujui kuongei sana.
Kwa nini?
Yaani hatupoi, hatuboi. Kwanza Peche yupo vizuri. Tunamwamini kaka yetu. Yaani hawezi kutuangusha kabisa.
Ana pempasi yake hii utambalisha wewe.
Kwa nini waje na machela siku hiyo?
Pempasi Ramadhani Shauri.
Yaani huyo Shauri ngumi moja tu shali.
Fahamu miziki yao wote wawili. Mnadhani siku hiyo mtatoboa?
Kama upepo.
Tuanze na majina.
Naitwa Juma Habibu hapo, JHB JR. Kama upepo wetu tunatoboa kama upepo. Oya, huyo Shauri ajishauri, afu haijaisha mpaka ishe. Na kisha tunaangalia imeishaje. Oya, haina hiyo.
Bwana kule anakotoka kule kuna akina Charles Tondo, sijui akina nani.
Haina anapotoka na si oya. Na si hatutaki kujua anapotoka, sio wenyewe tunajua tulipotoka na ngumi tunaziweza. Hapo wenyewe poa tu.
Nitakutafuta siku ya pambano.
Kama hivyo wewe nitafute na nitaongea hivi hivi. Oya, Shauri jishauri, aishi mpaka ishe, na ikiisha tunaangalia imeishaje. Oya we. Oya. Oya we. Utaziacha hizo.
Wamesema nyinyi mnaenda kufundishwa ngumi siku hiyo. Dar Boxing Derby, Derby italala upande wenu. Mzani lazima waangukie kwenu, unasemaje?
Kwa jina naitwa Kichwa Mjeda, K Mafia. Eh bwana, sasa vita kwetu ndio sherehe. Damu kama mafuta ya kupakaa. Sema nini? Wewe umeakanyaga. Ramadhani Mshauri umeakanyaga. Yaani umeakanyaga. Damu kwetu kama mafuta ya kupakaa. Oa, lawama cheo.
Anasema yeye anakuja kutoa dozi kwa watoto wadogo, anawafundisha namna ngumi zinavyochezwa.
Sisi watoto wadogo tuliokomaa vichwa ndio tutaenda kumuonyesha wadogo wetu. Hatuongei, tunaongea uwanjani. Kazi ipo.
Raundi ya ngapi mnatoboa?
Raundi ya ngapi? Dakika 0 tu. Yaani tunapiga knockout, tunaua.
Uhakika ndio hivyo.
KO tunamaliza.
Mwambia asije atajiandaa kwanza mwambie.
Oa, tunamaliza kwa KO, tunachinja tu.
Kusaidia Messi Mputa Riziki huwa mshauri akamshauri vibaya sana, tena vibaya kutokana kashauriwa vibaya kutokana vipi joni champion yote ni sio mnyama, ni mdudu, ni msimba.
Oa.
Alafu isitoshe sijui nisemaje, tunampa pole kwanza, ni tunampa pole hadi ataumia vibaya sana ni.
Wagambao mwadanganya oa. Babu yake kamdanganya mbona?
Alafu isitoshe tutoa mabibo sisi tunaweza ni sio yani baba yake sisi tumeruka naye anatujua Afrika ni. Yule dogo anaitwa nani yule? Nasibu ndo dogo Nasibu mwenye mnyama anamjua ni nani. Hao wengine ni bahati mbaya ameakanyaga, sema tunawapa pole ni. Sema aje kwa wingi ni. Au sio ni?
Raundi ya ngapi mmeibuka raundi?
Sio tuseme raundi ya ngapi, lakini tunajua ni ngumi ni vita na ule uwanja wa mapambano kamba nne ni. Sema ataumia raundi ya tatu tu ni. Samba atacheza atarukaruka teke ataingia kingi raundi ya tatu ni. Tunapiga tunaua ndio kila kitafu tunajua ni tunamcheza kiduku kwa nyuma ni.
Ya, ndo zetu. Atongei.
Atongee sana.
Mwambie jambo hapa na
Atongei.
Mashauri umeumia. Yaani umeumia vibaya raundi ya tatu mshikaji wangu. Sema hizo damu zako ni ndio mafuta yako ni. Walida.